Siri yenyewe ni siri kubwa inayoitwa kifungo cha ardhi. Ardhi ina siri kubwa sana. Ardhi, napoongelea ardhi naongelea udongo. Laiti Mungu angekufungua macho yako ya kiroho ukaona kilichojificha kwenye ardhi, Mungu angekufungua macho yako, yani Roho wa Mungu akakufungua macho yako ukaanza kuona kilichojificha kwenye ardhi, utashangaa sana. Kuna mambo mengi utayaona yatakuogopesha sana. Ardhi ina siri kubwa sana. Mungu anamwambia Adam, Mwanzo 3:17, anamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kabla ya Adam na Hawa, nikirudi nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mwanzo 1:1, kitabu cha Mwanzo 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kumbe cha kwanza kuumbwa ni mbingu na nchi. Lakini nchi baada ya kuumbwa, sasa naongelea ardhi. Baada ya nchi kuumbwa haikuwa na kitu chochote. Kwa hiyo Mungu alianza kuumba kwanza nchi. Alianza kuumba kwanza mbingu, akaumba mbingu, akaja nchi. Biblia haifafanui sana Mungu aliumbaje mbingu na nchi, lakini imeandikwa hapo mwanzo Mungu alifanyaje? Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa Mungu aliona hekima atangulie kwanza kuumba nchi kabla ya kumuumba Adamu. Kwa Adamu aliikuta nchi. Ndio maana Mungu alipokuwa anamuumba Adamu alichukua nini? Alichukua mavumbi. Alichukua mavumbi. Mungu alipomuumba mwanadamu alifanyaje? Alichukua nini? Alichukua mavumbi. Mungu alipomuumba mwanadamu alichukua mavumbi, alichukua ardhi, kwa sababu ardhi ilitangulia kabla ya nani? Kabla ya Adamu. Kwa hiyo jina Adam maana yake aliyetolewa kwenye nini? Kutoka kwenye udongo, kutoka kwenye udongo mwekundu. Jina Adam maana yake aliyetolewa. Jina Adam maana yake ni aliyetolewa, aliyeumbwa, aliyetolewa kwenye udongo mwekundu. Utaona katika Biblia, inaonyesha Biblia kwamba ardhi ndio iliyotangulia. Kwa hiyo vitu vyote vilikuja juu ya ardhi. Vitu vyote vilikuja juu ya ardhi. Yaani ardhi imebeba kila kitu. Ardhi imebeba miti, ardhi imebeba wanyama, ardhi imebeba wanadamu, ardhi imebeba madini, ardhi imebeba nyumba yako, ardhi imebeba dunia. Yaani ardhi imebeba kila kitu. Na utaona katika Biblia ardhi ya nyakati zile ilikuwa ardhi nzuri sana. Lakini baada ya wanadamu kuendelea kujiunganisha kufanya ibada mbalimbali za uovu, baada ya wanadamu kuanza kuharibika, kuacha kumwabudu Mungu aliye hai, wakaanza kuiharibu ardhi. Unaona Mwanzo 3:17, kuwa umeisikia sauti ya mkeo ukakosea, anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Mungu hakusema Adam umelaaniwa kwa ajili ya ardhi. Mungu anasema Adam, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa Mungu alielewa, akilaani ardhi ameshampata na Adam. Shida ikaanzia pale. Ardhi ina siri ya ajabu sana. Wengi hatujafahamu siri ardhi. Kuna ardhi iliyolaaniwa. Ardhi iliyolaaniwa. Iko ardhi iliyofanyaje? Ardhi iliyolaaniwa. Kuna ardhi iliyozindikwa na mazindiko ya kiganga.
Kuna ardhi zenye madhabahu, madhabahu za kichawi. Kuna ardhi yenye kifungo. Ardhi. Wengi wanakurupuka, wanaenda kufanya biashara, wanaanzisha mashamba, wanaanzisha kilimo kwenye ardhi ambayo hawajui historia yake. Wengi wanaenda kujenga nyumba kwenye ardhi ambayo hawajawahi kuifanyia maombi, kwenye ardhi ambayo hawajawahi kufahamu kuna kitu gani kiko pale. Wengi wanakurupuka kwenda kujenga nyumba nzuri, lakini hawajawahi kufahamu historia ya hiyo ardhi. Nani aliyetangulia? Nani aliyetamka nini kwenye hiyo ardhi? Kuna maagano gani yalifanyika kwenye hiyo ardhi? Kwa unakuta watu wanatumia nguvu kubwa kwenda kuwekeza kwenye ardhi na matokeo yanakuwa ya kusikitisha, kwa sababu hawajafahamu kwamba ardhi inaweza ikaficha mambo, ardhi inaweza ikabeba, ardhi inaweza ikawa imelaaniwa. Ardhi iliyolaaniwa. Adamu anaambiwa ardhi yako imeshalaaniwa tayari, na wewe utakula kwa jasho, miiba itaota kwenye hiyo ardhi. Kumbe ardhi kisha laaniwa ni chanzo cha taabu na masumbufu. Mungu anamwambia Adamu, ardhi imelaaniwa. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mkeo wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Angalia, ardhi kisha laaniwa, unatumia nguvu kubwa na matokeo kidogo. Ardhi kisha laaniwa, huwezi kupata faida. Utashangaa maisha yako ni ya jasho, unakula kwa jasho, unateseka, unachukua mtaji, unaenda kuweka kwenye biashara. Kumbe ungefanya uchunguzi historia ya hiyo ardhi, aliyekuuzia alifanyaga kitu gani? Aliyekuuzia hiyo ardhi alifanyaga nini? Aliweka agano gani? Ungefahamu, usingekurupuka. Kuna kitu ungefanya kwanza. Ardhi inaweza ikageuka ikawa kifungo. Unaweza kuwa umefungwa kifungo cha ardhi. Ardhi inaweza ikageuka ikawa gereza. Ardhi inaweza ikageuka ikawa kaburi. Ukashangaa umefungwa kwenye ardhi. Ulipoingia kwenye ile nyumba, kumbe aliyekuuzia hiyo nyumba alidhulumu mjane mmoja. Kitendo cha wewe kuuziwa, kuanza kuishi kwenye hiyo ardhi, umeingia kwenye gereza tayari, umeingia kwenye kifungo. Angalia kitabu kile cha Yeremia 22:29. Kitabu cha Yeremia 22:29. E nchi, nchi, nchi. Angalia neno nchi linarudiwa karibia mara tatu. Mungu huyo anarudia rudia. Yeremia 22:29. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Mstari wa 30, Yeremia 22:30. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa, akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Biblia inasema, e nchi, e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Ardhi inaongeleshwa, ardhi inasemeshwa. E nchi, yani Mungu anaongea na nchi, anasema andika. Yani nchi kumbe inaweza ikaandika, nchi inaweza ikarekodi, nchi inaweza ikatunza kumbukumbu, nchi inaweza ikasikia. Ndio maana hapa nchi inaambiwa, anasema e nchi, nchi, nchi. Ukiona kwenye Biblia neno limerudiwa mara tatu, unajua kuna kitu cha ajabu sana. Ukiona kwenye Biblia neno limerudiwa rudiwa, lina umuhimu mkubwa, lina siri kubwa sana. Nchi inapewa maelekezo kwamba hakikisheni huyu anayekaa kwenye hiyo ardhi hazai, hakikisheni anayekaa kwenye hiyo nchi hafanikiwi siku zote za maisha yake. Leo tunaitengua ardhi yoyote, ardhi yoyote inayosema hutafanikiwa, tunaikomboa kwa damu ya Yesu. Nasema ardhi yoyote inayosema hutafanikiwa, tunaikomboa kwa damu ya Yesu. Anasema andika Kwamba huyu hana watoto hatafanikiwa siku zote. Kumbe unaweza ukawa uko kwenye ardhi ambayo ardhi ilishatamkiwa maneno. Wapendwa wengi hawaelewa haya mambo. Ardhi inaweza ikatumika kama silaha ya kukuangamiza wewe. Ardhi inaweza ikatumika kama silaha ya kukuharibia maisha yako. Ardhi inaweza ikatumika kama gereza la kukufunga maisha yako yote. Wacha nikwambie kitu. Mahali ambapo unaishi siku zote, mahali ambapo ndipo maisha yako yanaishia pale, ulipojenga nyumba kila siku unalala pale, kituo chako cha biashara, hayo maeneo usiyachukulie kawaida. Sehemu ambapo unapatikana kwa muda mrefu, sehemu ambapo kwako ni ya thamani, don't take it lightly. Mahali ambapo ndio kuna biashara, umeweka mtaji, mahali ambapo ndipo unalima, ndio unapatia utajiri pale, ndio maisha yako yanaenda kupitia lile eneo, mahali ambapo ndio usiku kucha unalala pale, hapo mahali chukulia seriously. Watu wengi wanachukulia kawaida mahali ambapo usiku kucha unalala pale, mahali ambapo ndio umefungua biashara. Kama hutapashughulikia vizuri, nakwambia hivi, utaanza kuona shida, utaanza kuona ugumu, utaanza kuona shida. Wauliza historia ya hiyo nyumba kabla ya kupangisha nyumba, uliza historia ya hiyo nyumba, uliza, utaambiwa mambo ya kutisha. Wamechimbia chungu, wamechimbia kichwa cha fisi, wamechimbia sijui sanda. Kuna vitu vya ajabu kama hizi nyumba Mungu akatuonyesha yaliyofukiwa hapo chini, utashangaa. Sisi wapendwa, tunaanza ujenzi kiolela. Unaanza ujenzi kikawaida. Unanunua shamba haujui cha kufanya, yani unanunua tu shamba. Kuna wengi mmenunua ardhi lakini haijawahi kuwa ya kwenu. Kuna wengi mmenunua ardhi lakini ardhi imewakataa kwa sababu hujabadilisha umiliki, haujaimiliki kiuhalali, hujaimiliki inavyotakiwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ardhi inakukataa. Unaelewa? Kuna hati miliki, aliyekuuzia alikuwa na hati. Sasa unaibadilisha hati ije kwa jina lako. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kuna kubadilisha ule umiliki katika ulimwengu wa roho, ule umiliki uje kwako. Wewe umenunua ardhi ni sawa, lakini katika ulimwengu wa roho ile ardhi bado inamtambua babu yule, ardhi inamtambua yule babu aliyetambikaga pale, ardhi inamsoma yule mwingine katika ulimwengu wa roho. Ardhi haikujui wewe. Sasa tunaanza operation, ardhi yako ikutambue wewe. Sema, ardhi yangu ninaihamishia umiliki kutoka kwa yule kuja kwangu kwa jina la Lipuka, sema damu ya Yesu.
Ardhi yangu naibadilishia umiliki kutoka kwa yule kuja kwangu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Kitabu cha Mwanzo 28, Mwanzo 28, Yakobo, maandiko yanasema akachukua jiwe akaliweka wapi? Akaliweka kwenye kichwa. Alipoamka akasema mahali hapa panatisha kama nini? Mahali hapa ni lango la mbinguni. Yakobo alifanyaje? Akachukua mafuta akamwaga juu ya ile ardhi. Akachukua mafuta akaweka na jiwe, ile ni madhabahu, akajenga madhabahu kwenye ile ardhi. Kitabu cha Mwanzo 28 utaona ya maandiko yanayosema hapo. Yakobo akachukua jiwe akaliweka juu ya ardhi. Yakobo akamimina mafuta, akamwaga mafuta juu ya lile jiwe. Yakobo akabadilisha jina la ule mji. Hapo kwanza mji ulikuwa unaitwa nini? Unaitwa Luzu. Akaubadilisha akauita Betheli. Anahamisha umiliki katika ulimwengu wa roho. Anahamisha, anasumbuka, anapambana kuhamisha umiliki kutoka kwenye maagano yale ya zamani, anahamisha umiliki kwake. Ndio maana Yakobo akaweka jiwe. Jiwe maana yake ni madhabahu. Akamwaga mafuta, halafu akabadilisha mpaka na nini? Na jina. Kwa nini Yakobo anasumbuka? Ni anaibadilisha ile ardhi. Yakobo anaitengeneza ile ardhi vizuri. Wale mlipita kwa waganga wa kienyeji mnaelewa ya mambo. Wale mlikuwa watambikaji wakubwa mnakumbuka? Unamuita, unaambia kabla sijapanda migomba Naomba unitengeneze hili shamba. Kumbe kuna kutengeneza mashamba. Sasa sisi tuliomjua Yesu tunatengeneza mashamba kwa damu ya Yesu. Lazima tutengeneze hiyo ardhi ikae sawa sawa. Ukichimba unapata dhahabu, ukifuga mifugo inafugika, ukilima unavuna.
Amen.
Heka moja gunia 500, heka moja gunia 1000.
Amen. Amen.
Sema ardhi funguka.
Ardhi funguka.
Kuna siri hapo. Nimesema Yakobo hakuchukulia kawaida. Akasema no, naweka jiwe, natengeneza madhabahu, namwaga mafuta, nabadilisha jina la huu mtaa, nabadilisha jina la hiki kijiji. Angalia alivyofanya Yakobo. Miaka karibia sio 700, miaka karibia sio 1000. Nini? Yesu akazaliwa kwenye ardhi ile ile ambayo Yakobo alitengeneza. Acha nikwambie, kuna siri imejificha kwenye ardhi. Ardhi inaweza ikakutajirisha. Ardhi inaweza ikakutajirisha. Ardhi ni chanzo cha utajiri. Yeremia 13, 12, 13.
Wamepanda ngano.
Wamepanda nini?
Ngano. Ngano.
Wamepanda ngano, alafu
Lakini watavuna miiba.
watavuna miiba.
Wamejiumiza nafsi zao,
Wamejiumiza, unaumia, unalima, unachomwa na miiba.
lakini hawatakuwa na faida.
Hawatakuwa na faida.
Naam, tayarini kwa ajili ya matunda yenu, kwa sababu ya hasira kali ya Bwana.
Naam. Unaona? Ndio, wamepanda ngano, watavuna miiba. Manake kile ambacho ulikitarajia haujakipata. Unakurupuka, umekodisha heka 500, sijui heka 50, unaenda kulima, unalima, unachovuna sicho ulichotarajia. Mvua zimenyesha vizuri, kila kitu, lakini hujapata ulichokitaka. Yeremia anasema wamepanda nini? Ngano, wakavuna miiba. Wamejihatarisha, wamejitaabisha, lakini hawatapata faida. Wamepanda ngano lakini watavuna miiba. Wamejiumiza nafsi zao lakini hawatakuwa na faida. Angalia, faida gani umepata? Unafanya biashara kwa nguvu, unafuga kwa nguvu, unafanya kazi kwa nguvu, lakini tatizo liko kwenye ardhi ya kwako, hupati faida. Umeshaumia, umeshajiumiza, tatizo liko kwenye ardhi, na leo tunaanza kuikomboa hiyo ardhi. Unaona? Ardhi ikilaaniwa, ardhi ikiwa na shida, hutapata faida. Israeli, 70% ya maji ya Israeli wanayanunua kutoka nchi za nje. Yaani taifa la Israeli la ajabu sana. Wananunua maji, yani kama hapa tununue maji Uganda. Maji ya kutumia ndani ya nchi tunanunua kutoka Uganda, labda Kenya hivi. Lakini bado ndio nchi inayoongoza kwa kulima, kwa kuvuna, kupanda matunda, machungwa na vitu mbalimbali. Ardhi iliyobarikiwa. Nchi ya Israeli, kila nchi, kila nyumba lazima wafuge kuku, ni sheria. Na kuku wanafugika. Myahudi mmoja akasema, tunaomba ingekuwa inawezekana tubadilishane nchi. Sisi tuwape Israeli, nyie mtupe Tanzania. Muwape Wayahudi nchi nzuri iliyojaa ziwa Victoria yenye maji mazuri kama haya. Tutakuja kuwaomba msaada siku nyingine. Kitu kikubwa ni ardhi. Mwanadamu aliumbwa kwa udongo, hiyo ni ardhi. Unapojisugua namna hii, ukaona kuna vitu vinatoka, ujue wewe ni mavumbi. Unapozeeka uso unaanza kukunjamana, hiyo ni ishara kwamba wewe ni mavumbi. Mwanadamu katoka kwenye ardhi. Nyoka akaambiwa, nyoka utakula mavumbi. Sisi tumetoka kwenye ardhi na nyoka anaambiwa utakula mavumbi. Angalia hizo connection. Mwanadamu wa kawaida ambaye hamjui Yesu hawezi kumshinda shetani, kwa sababu nyoka ndio shetani, na nyoka aliambiwa utakula mavumbi. Na wanadamu tumetoka kwenye mavumbi. Na Mungu aliongea kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu akamwambia nyoka, wewe utakula mavumbi, na wewe mwanadamu utamgonga kisigino. Punga mkono wako juu. Kuna siri.
Nyoka anaambiwa utakula nini? Utakula mavumbi. Na mwanadamu katoka kwenye mavumbi. Hii inamaanisha kiunabii ni kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi kumshinda shetani, kwa sababu shetani alipewa mamlaka tulipokosea ya kutushughulikia. Lakini ukishampa Yesu maisha yako ukaokoka, unamshinda shetani. Ardhi yako ikishafunguka unatajirika. Ardhi yako ikishafunguka utafanya vitu vya maendeleo. Ardhi yako ikishafunguliwa utapanda na utavuna. Ardhi yako ikikombolewa ikawa nzuri, utafuga na mifugo itakutajirisha. Ardhi yako ikikombolewa utapata madini kiurahisi. Ardhi yako ikishakombolewa utajenga nyumba na itaisha haraka. Ardhi yako ikishakombolewa, ukilala kwenye hiyo nyumba hutaota mauzauza. Ardhi yako ikishakombolewa wanao watakuwa sawa sawa.
Amen. Amen.
Ardhi yako ikishafunguliwa, biashara zako utazifanya kiurahisi. Utafanya biashara kama unakula ice cream.
Amen.
Ardhi yako ikishakombolewa, utatumia nguvu kupata faida kwenye biashara. Naombea ardhi yako, na igusa ardhi yako, ardhi ya kijijini kwenu, ardhi ya nyumba yako ikombolewe kwa damu ya Yesu, ikombolewe kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Luka mara tatu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikomboe ardhi ya kwangu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikomboe ardhi yangu.
Sema haleluya.
Haleluya.
Ardhi yako ikishafunguliwa ikawa, angalia Yakobo alipoweka lile jiwe pale, anasema alipolala Yakobo akaanza kuota, anaona malaika wanapanda wanashuka. Nini cha kwanza? Angalia pale juu, akaliweka jiwe. Kuna watu ardhi zao zimekuwa ni gereza, ardhi zimekuwa ni kifungo. Huwezi kupata upenyo kwenye maombi, huwezi kuwa na mawazo, huwezi kusikia sauti ya Mungu, huwezi kusikia sauti ya Mungu. Ni mzito kuomba. Ukilala kwenye hiyo nyumba, nikiongelea nyumba nagusa ardhi, unashangaa usiku unaota mandoto ya ajabu ajabu, unaota mara unaosha maiti, unaota mara sijui unakimbizwa na nyoka. Kila siku kwenye hiyo nyumba ya kwako unaota ndoto mbaya. Tatizo liko kwenye ardhi. Ardhi kisha kombolewa, ukilala unaona malaika, unaota ndoto za mbinguni. Ukilala unafurahia ndoto zako, yaani unakuwa na hamu ya kuwahi kulala. Unasema leo nalala saa 12 ili niote vizuri. Nafungua nyumba yako, malaika wafunguke, anga lifunguke, anga la nyumba yako lifunguke.
Amen. Amen. Amen.
Nasema anga la nyumba yako lifunguke, ardhi yako ifunguke.
Amen. Amen.
Luka jisema fire, sema damu ya Yesu.
Fire! Damu ya Yesu.
Kuna mahali unaweza ukahamia nyumba fulani, umehamia na ndoa yako, ukatoka na ndoano kabisa. Nakueleza ukweli kabisa. Kuna nyumba umehamia hapo na shela yako ndefu kutoka hapo mpaka kona ya Bwiru, shela ndefu. Ukiingia na shela yako unatoka sijui na nini, amalizia. Ukiingia na ndoa unatoka na nini? Na ndoano. Kuna nyumba zinaua, yani kuna ardhi zinaitwa ardhi makaburi. Unaingia vizuri na wokovu wako vizuri, ukishahamia kwenye nyumba hamu ya kusali haipo tena. Kila ukijaribu kusema leo naenda kusali, ni kama umenaswa fulani. Leo naenda kusali, kutaka unataka kuja kuamua, umeshaamua, lakini kuna kitu kimekushikilia kwenye nyumba. Kumbe ardhi ile ilishatambikiwa, ilikuwa ni ardhi ya mganga fulani wa kienyeji. Kuna mashetani yako pale yanadai ile ardhi ni ya kwao. Kwa huwezi kupenda Mungu, huwezi kujisikia kuja kanisani, kumbe umefungwa kwenye ardhi. Ardhi hiyo lazima ifunguke. Sema kwa damu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu, kwa damu ya Yesu.
Ardhi nyingine ni magereza. Kuna ardhi ambazo ni vifungo. Ndugu, usicheze na ardhi. Kuna maeneo matatu. Kuna maeneo matatu makubwa katika ulimwengu wa roho. Namba moja, eneo ambalo ni kubwa la kwanza ni eneo la anga. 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 Maeneo, ngome tatu kuu zinazotawala dunia. Namba moja ni anga. Ili anga unaloliona, nyota, mwezi na vitu mbalimbali. Hilo anga lina siri kubwa sana, ili anga. Namba mbili ni ardhi. Namba tatu ni maji. Hizi ni ngome, three strongholds. Ngome tatu.
Na Ibilisi ametawala maeneo matatu makubwa. Katawala cha kwanza kwenye anga. Yesu akasema nilimuona shetani akianguka kutoka juu kama umeme. Kwa hiyo usipokomboa anga lako, hamna kitakachotokea kwenye maisha yako. Anga. Namba mbili, ardhi. Huku ndio kuna mapepo, huku ndio kuna mawe ya ajabu ajabu, huku ndio kuna miti ya ajabu ajabu. Unaenda mahali unakuta jiwe, huku kanda ya ziwa unakuta jiwe ni kama linaanguka lakini halianguki. Ile ni madhabahu imesimama kwenye ile ardhi, ni madhabahu iko wazi kabisa pale. Unaifanyaje ile madhabahu iliyotambikiwa, waliochinja sadaka za watu, unaifanyaje? Unakurupuka. Hata useme shindwa, haishindwi. Kuna namna ya kuibadilisha ile madhabahu, kuivunja. Ardhi. Ardhi. Ai, sijui nimalizie hapa kwa leo. Ardhi. Ardhi ina siri kubwa. Baba mmoja anashuhudia, anasema mchungaji wake alitangaza kanisani watu waende kijijini wakalete udongo. Anasema yeye alipoanza safari ya kutoka kwenda kijijini kwao, alipopanda bodaboda kwenda stendi, bodaboda ikaungua, ikapata shida kwenye injini. Walipopanda gari sasa wanaenda kijijini, tairi ikapasuka. Nini? Anasema alikuwa anaota ndoto, yuko kijijini kwao, tena yuko jikoni, halafu bibi yake amemkandamiza, amemkanyaga mgongoni, kamkanyaga na shingo. Alafu bibi anamwambia, wewe hutatoka hapa, wewe ni wa hapa, hutatoka. Jikoni. Nini maana ya jiko? Jiko ni chanzo cha kuzalisha kila kitu kizuri. Yule baba anasema alipoota ile ndoto, yuko kijijini kwao, bibi yake amemkanyaga mgongoni, anamwambia hutatoka. Ndio akakurupuka na begi sasa, eti aende kuchukua ule udongo. Ile safari kuanza, alikutana na vikwazo. Nini? Kumbe kuzimu waliona yale maagano, yale mamizimu ya huko kwao yalishagundua huyu anakwenda kuharibu. Unaota huko kijijini, maana yake ardhi ya kijijini kwenu ina shida. Unaota huko kijijini kwenu, ardhi ya kijijini kwenu imekunasa. Unaota ndoto huko kijijini kwenu. Hakuna ndoto mbaya kama ndoto ya kuota huko kijijini kwenu. Unapoota ndoto huko kijijini kwenu, hiyo ni ishara kwamba kuna madhabahu ya kijijini kwenu, kwenye ardhi ya kijijini kwenu imekufunga katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha jina lako linafahamika kwenye ulimwengu wa mizimu. Inamaanisha kwenye kitabu cha ukoo wa kwenu jina lako liko pale, halijai kufutwa. Ndio maana wanakufahamu, ndio maana unaona huko kule, maana yake umeunganishwa kule kwenye zile madhabahu kijijini. Ndugu, tutakwenda kushughulika na madhabahu za kijijini. Tutakwenda kushughulika na madhabahu za kijijini. Popote ulipounganishwa kwenye kijiji cha kwenu, na kata mawasiliano.
Amen.
Popote uliposhikiliwa na madhabahu za kijijini kwenu, na kata mawasiliano.
Amen.
Popote ulipoandikwa kwenye daftari la ukoo wenu, nafuta jina lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Popote uliposhikiliwa kwenye madhabahu ya kijijini kwenu, na kata mawasiliano. Sema kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu.
Sema amina. Kuna siri imejificha ya ajabu sana. Kuna siri. Kuna siri. Nimekwambia ardhi inaweza ikatunza kumbukumbu. Ardhi inaweza ikatunza, ikasikia. Musa, Musa, sema Musa akaambiwa piga ardhi, piga mavumbi. Musa akapiga mavumbi, pwa! Nini kilitokea? Mavumbi akageuka yakawa chawa. Zile chawa zikawa silaha ya kuangamiza maadui zao. Kumbe ardhi yako inaweza ikatumiwa na adui kukushambulia. Musa alipiga ardhi na mavumbi akawa nini? Akawa chawa. Wachawi wanaweza wakaitumia ardhi kinyume chako. Ukapita pale umekanyaga mguu wako, hauna upako, hauna maombi, wakachota hiyo nyayo chop. Wakishaichota Wanatawala maisha yako, wana control hatima ya maisha yako, wana control mafanikio yako, wana control kila kitu. Unaona? Ardhi inaweza ikatumika vibaya. Soma maandiko vizuri. Yesu akaletewa mwanamke mmoja amefumaniwa. Wale waliomleta Yesu akusumbuka nao. Maandiko ananiambia akainama akaanza kuandika kwenye ardhi. Yesu akawa anaandika kwenye ardhi. Kwa nini Yesu alikuwa anaandika kwenye ardhi? Yesu alikuwa anafanya mchezo wa watoto? Yesu alikuwa na maana kubwa. Alikuwa anaelewa siri ya ardhi. Alikuwa anaandika pale. Ardhi inaweza kaandikwa kitu kikabakia hata miaka 1000 kikabakia. Ardhi inaweza ikaandikwa kwamba yoyote atakaye ishi hapa hatafanikiwa. Yeyote atakayekuja hapa hatakuwa na ndoa. Yeyote atakaye kanyaga kwenye ardhi hii hatafanikiwa. Yeyote atakayeishi kwenye ardhi hii mimba zitaharibika. Yesu aliandika kwenye ardhi. Uzuri wa Yesu alikuwa aliandika kwa uzuri, lakini wachawi wanaweza wakaandika. Huenda uko kwenye ardhi iliyoandikwa hutakaa uzae mtoto wa kiume, hutakaa uzae mtoto wa kike. Huenda upo kwenye ardhi iliyoandikwa hakuna atakayechimba na kupata madini. Huenda upo kwenye ardhi iliyoandikwa hakuna atakayetajirika kwenye ardhi hii. Nani aliyeandika kwenye ardhi yako? Nani aliyeandika kwenye ardhi? Ni mchawi yupi aliyeandika kwamba utafanikiwa? Ni mchawi yupi aliyeandika kwamba watoto watakaoishi kwenye ardhi hii hakuna atakayeolewa? Huenda ardhi yenu imeandikwa kwamba watoto watakaoishi kwenye shamba hili, watoto waliozaliwa kwenye ardhi hii hayupo atakayesoma. Nani aliyekuandikia? Huenda kwenye ardhi ya kijijini kwenu kuna kitu kiliandikwa pale. Simama juu, sema ardhi yangu, sema ardhi yetu ya kijijini kwetu, sema chochote kilichoandikwa kwenye ardhi ya kijijini kwetu kwamba tutafanikiwa, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu.
Kwetu chochote kilichoandikwa kwenye ardhi ya kijijini kwetu kwamba hatutafanikiwa, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma
Lipuka we mwanaume, sema naituma damu ya Yesu iende kwenye ardhi ya kijijini kwetu, ikafungue, ikafute kila maandishi ya kichawi, maandishi ya kuzimu yafutike. Sema kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Lipuka, sema damu ya Yesu. Rudia tena, lipuka tena wewe. Aha, lipuka tena, ita damu ya Yesu. Huenda ardhi ya kule ulikozaliwa kuna kitu kiliandikwa kinafuatilia ukoo mzima. Babu yako alichukua shamba, hilo shamba alidhulumu, ndio mlianzia ukoo wenu pale. Kumbe shamba lile lilidhulumiwa. Kuna mtu alitamka akasema, tutaona hakuna atakayefanikiwa kwa kunidhulumu shamba langu, na wote mmetokea pale. Wewe unashangaa, unaota uko kijijini kwenu, hiyo ardhi ina shida. Hakuna ardhi yenye nguvu kubwa kama ardhi ya kijijini kwenu. Ardhi ya kijijini, yaani hiyo ndio ardhi ya kwanza kabisa, ardhi ya kijijini kwenu. Hiyo ni ardhi lazima ikombolewe, kwa sababu unapoongea kijiji chenu naongelea habari ya chanzo chako, chanzo cha ukoo wenu, chanzo cha kila kitu chenu. Ardhi ya kijijini, hiyo ni ardhi ambayo lazima ishughulikiwe. Ardhi ya kijijini, ardhi ya kwenye nyumba unayoishi, hiyo ardhi sio ya kucheza nayo, lazima ikombolewe. Ardhi ya kwenye biashara unayofanya, hiyo ardhi lazima ishughulikiwe. Usichukulie kawaida. Hizo ardhi lazima tuhakikishe zimekombolewa. Tumwambie Roho Mtakatifu, naomba utuonyeshe kuna kitu gani kiko hapa. Nilienda kule Mbezi Beach. Mbezi Beach kuna mzee wangu mmoja anaishi Mbezi Beach, nyumba nzuri. Nimeingia pale, ananiambia hivi, unaona ile eneo hapa kule kwenye bustani zake, kwenye garden, kuna eneo, kuna kaeneo kadogo kwenye bustani hakaoti chochote. Nyumba nzuri. Na jamani mpendwa, yule mtumishi, yule mzee ni mzee wa kanisa, ananiambia ili eneo hapo lilikuwa halioti chochote, mwagilie unavyomwagilia halioti. Ukipanda maua yanakuua maua.
Ukipanda sijui nyanya zinakunyanyasa. Yaani hakuna. Akasema mtumishi mmoja alikuja hapa wa kanisani kwenu, akamwaga mafuta kwenye ile eneo. Alipomwaga mafuta tu pap, vikaanza kuota. Imagine, hiyo ardhi ilikuwa imebeba siri gani? Hiyo ardhi ilikuwa imeficha kitu gani? Kitendo cha kumwaga mafuta pap, ile ardhi ikafanyaje? Ardhi ikaanza kustawi, ikafunguka. Ardhi unaokanyaga kila siku unaamkia hapo. Ardhi icheki vizuri kiroho, ipige ultrasound, ifanyie x-ray, ifanyie CT scan, amina, ifanyie utafiti wa kiroho. Hii ardhi ina nini? Aliyetangulia alisemaga kitu gani? Aliyetangulia alifanya agano gani? Aliyetangulia aliongea maneno gani? Kwa sababu ardhi inaweza ikasikia. Musa aliongea na ardhi. Akamwambia Mungu, kama kweli mimi ni mtumishi wako, naomba hawa maadui zangu hawa, naomba ardhi ifunguke, halafu wamezwe wakiwa hai. Maandiko yanasema kweli ardhi ilimsikia Musa, ikafunguka, ikafungua mdomo, ikawameza jamaa 250 wakafa. Ardhi ina masikio. Kuna watu wanaongea na ardhi hivi. Mchawi anaweza akapiga tu akaweka makalio akapu, ukashangaa ardhi inafunguka, jamaa anashuka chini. Wachawi kuongea na ardhi kwao ni kitu cha kawaida sana. Wanaongea na ardhi. Wanaongea na ardhi. Mchawi anaongea na ardhi. Wewe unapita pale njia panda, unaona kuna nazi zimepasuliwa. Unasema manazi nazi hizi nikazipikie mboga. Unajua tatizo si nazi, tatizo ni yale maneno yaliyotamkwa. Maneno yana nguvu kulikoni ile nazi iliyopasuliwa. Maneno yana nguvu kuliko chungu kilichopasuliwa. Uchawi sio kupasua chungu. Uchawi ni maneno. Anapasua chungu, anatamkia maneno, na yale maneno yanabakia pale kwenye lile eneo aliyotamkia. Kwa ukipita kama una nguvu ya Mungu, yale maneno yaliyotamkwa pale unashangaa yanafanya kazi. Mapepo yanabeba yale maneno. Wapendwa, hawajui chochote kuhusu kutamka juu ya ardhi, hawajui chochote. Upande wa pili wanatamka maneno. Anasema kule Geita ukatokea ugomvi kwenye mgodi mmoja. Ugomvi, watu wakagombana, wakashindwa kuelewana kwenye shea za dhahabu. Wakamwita mganga mmoja akasema, bana, tumeshindwana, tufungie ili shimo kwa muda. Mchawi akatamka akasema, kuanzia leo dhahabu zikome zikomae. Hakuna aliyepata. Katamka. Wewe unakurupuka kwenda kuchimba kwenye hilo shimo, hujui aliyetangulia alitamkaga kitu gani, hujui. Unakurupuka unaweka, leta makalasha, yatakukalasha mwenyewe. Tengeneza mwalo, utauza dagaa mwaloni. Ardhi imebeba, imesema kuna ardhi ya kijijini kwenu, kuna ardhi ya mali unafanyia kazi, kuna ardhi ya wapi? Ya wapi? Ya nyumba unayoishi. Hizo lazima tuzishughulikie. Gusa watu watatu, waambie ardhi yako ilisemeshwa nini? Mwambie jirani yako, ardhi yenu ilitamkiwa kitu gani? Anasemaje? Muulize jirani yako, anasemaje? Ardhi yenu ilitamkiwa kitu gani? Unaishi nyumba gani? Hiyo nyumba ina historia gani? Au ni mjane mmoja alizulumiwa ukauziwa wewe? Hiyo itakusumbua hiyo nyumba. Unakurupuka tu na hela keshi. Fanya utafiti wa huyo anayekuuzia hilo shamba, historia ya hiyo shamba ikoje? Shika hiyo kwa leo, itakusaidia. Ardhi yako ikifunguliwa, ardhi yako ikikombolewa, kutajirika ni rahisi sana. Ardhi yako ikikombolewa, kutajirika ni rahisi.